Karibuni tena wapendwa watazamaji katika kipindi chenu mkipendacho Ukweli wa Habari, na hii ni DTM TV Enyanya, na mimi ni wenu Elijah Meru, na huu ni Ukweli wa Habari. Leo nataka tuzungumze maneno kidogo ya Biblia. Ninaamini ya kwamba najua vizuri ya kwamba watu wengi si Wakristo na watu wengi si watu wa kidini, na mtashangaa kwamba natumia maneno ya dini kueleza kile nataka kuzungumzia, lakini ni historia ambayo lazima tuanze tukajifunza mambo mawili kwayo ili tuweze kuelewa hali ambayo tuko ndani na jinsi ya kuweza kujitoa ndani au kile tunaweza tukafanya kwa pamoja, kwa sababu hali ambayo tuko ndani kama watu weusi inafanana na ile hali ambayo nataka kuizungumzia kwa dakika chache hizi. Katika Biblia kuna kitabu kimoja kinaitwa kitabu cha Esther, na hiki kitabu ni mojawapo ya vitabu vizuri tu katika Biblia ambavyo vinaonyesha kabisa nguvu za Mungu, ya kwamba Mungu hufanya kazi kwa njia ya ajabu tu. Na katika kitabu hiki ni historia ya mwanadada fulani ambaye alikuwa Myahudi na ambao walikuwa katika hali ya vita na wakawa wamekimbia, wakakimbilia katika nchi mbali kama wakimbizi. Na katika ile nchi yule mfalme akawa anataka kuwa na mwanamke au malkia mpya, kwa sababu yule malkia aliyekuwa naye aliweza kumkosea adabu na akashauriwa na wafanyakazi wake au wale wa chini yake kwamba aweze kubadilisha maneno haya, amfukuze na awe mwanamke mwingine. Basi yule mwanadada naye akajibwaga kwenye ulingo ili aweze kuangalia kama naye anaweza akajaribu bahati yake, na akajaribu bahati yake na hatimaye akaweza kushinda. Na baada ya kushinda, jambo moja ambalo lilikuwa pale ni kwamba na wenye kumchagua na mfalme mwenyewe ni kama Mungu alifumba macho yao, hawakuweza kugundua wala kukumbuka ya kwamba yeye ni mgeni. Basi mjomba yake na huyu mwanadada ambaye alimlea alikuwa amepewa kazi pale kwa mfalme, na akawa basi kwamba pale kwa mfalme analinda lango pale kwa mfalme. Na yule aliyekuwa kama waziri mkuu wakati ule ambaye ni Haman hakufurahia kwa sababu alimjua tu kabisa huyu jamaa kwamba ni mgeni, ni mkimbizi, hawafanani wao, na anashangaa amepatapataje kazi kwenye ikulu. Na kila wakati alipokuwa akiingia pale, labda amekuja kwa official duty, labda anakuja kuangalia rais, mfalme, alikuwa anasikia roho inamnyonga, roho inamuuma sana kwamba yule jamaa ako pale. Kwa hivyo akapanga njama pamoja na watu wengine wengi tu kwamba huyu jamaa Mordekai auliwe, na baada ya kuuliwa apandwe juu ya mti, alafu baada yake kabila lake lote limalizike. Huyu Mordekai, kitu ambacho nafurahia kwake ni kwamba anaonekana kwamba alikuwa na mahusiano mazuri na watu mbalimbali, na sidhani ya kwamba alipata siri hii kutoka kwa Wayahudi wengine kwa sababu hawangejua. Lakini mimi nadhani kwamba katika ile sako miongoni mwa wale watu ambao walikuwa karibu na Haman, ako mmoja ambaye alimtolea siri ya kwamba bwana we, maisha yako yako hatarini, na kando ya maisha yako kizazi chako chote kiko hatarini. Huyu jamaa amepanga kukuua, na baada ya kukuua atatembea, ataua Wayahudi wote wako kwenye nchi hii. Na kwa sababu alikuwa na mamlaka, alikuwa waziri mkuu chini ya mfalme, alikuwa ashatengeneza siasa mzuri, ameshaandika barua na ametengeneza ile mashitaka ambayo kabisa hapakuna gisi ambapo wangejitoa pale. In fact, mfalme pia alikuwa hata amesaini ile waraka ya kusema kwamba majamaa wale wote wamalizike. Sasa yule bwana alipopata ile habari, kitu alichokifanya ni kwamba hakukimbia tu eti akimbie kuomba au akimbie kupanic, alienda kwa yule dada yake. Na ndio maana nataka kuzungumza ya kwamba katika kila kikundi, katika kila society kuna wale watu ambao wamepata privilege fulani. Kuna wale ambao wamepata privilege ya kutembea maeneo mbalimbali ya ulimwengu, akaona vile ulimwengu unakaa. Kuna wale ambao wamepata privilege ya kufanya kazi mzuri wakapata pesa ya kutosha. Kuna wale ambao wamepata privilege ya kutumika na watu wenye connections za ulimwengu huu. Na hawa watu ni wa muhimu sana. Na mimi nadhani ya kwamba katika kila society wako watu kama na hawa. Hatimaye huyu ndugu akakimbia kwa yule mpwa yake ambaye ni Malkia Esther, akaenda akamweleza habari hii. Esther kwa mwanzo alikuwa na hali ya kutaka kupinga au kujishughulisha nayo, lakini akamwambia, bwana we, hata usipojishughulisha na sisi, Mungu atatupatia usaidizi, na wewe pamoja na kabila na watu wako wote mtafanya nini? Mtamalizika. Esther alivyosikia ule uchungu pia na alipoona ile gravity, ule ukubwa wa ile hatari yenye ilikuwa, akamsihi basi aende pia apeane hii habari kwa ndugu zake. Na ndio nadhani ya kwamba information ni kitu ya muhimu sana. Wakati wengine watu wanakuwa busy na vitu ambazo hazina umuhimu, wanakuwa busy kwa social media kwa vitu ambavyo havitawasaidia chochote, wanakuwa busy kwa vitu vitu twa makabila zao, kwa vitu vitu sijui twa chakula kwa mkononi na sahanini na mdomoni, bila ya kujali ya kwamba kuna hatari kubwa ambayo inawaangalia. Nafikiri watu wengi Wayahudi walikuwa hawana habari ya kile kinaendelea. Walikuwa wajui ya kwamba mfalme mpaka waraka amesha kusaini ya kuwamalizia, na ambaye ni shemeji yao. Ironically, mfalme ni shemeji yao, ameshaoa dada yao, lakini alishajipanga vizuri jinsi ya kuwamaliza. Ndio nasema umoja ni nguvu na matengano ni udhaifu. Umoja ni nguvu, matengano ni udhaifu. Na hii ndio naomba wale wote ambao tuko katika ulimwengu mahali mbalimbali kama Waafrika, kila mtu mahali ambapo wako, uwe mlinzi wa lango pale pale kwenye mlinzi wa lango kama vile Mordekai, unaweza ukapata kitu ambacho cha kusaidia community. Uwe umepanda kwa ngazi ya juu kama vile tuliona ndugu zetu Drogba pamoja na Eto'o wanasaidia, wanapiga makelele juu ya hii vaccine ambayo alikuwa analeta, unaweza ukapiga sauti. Na zaidi sana hawa wanasiasa ambao tuko nao katika nchi zetu ambao ni maraisi, wengine mawaziri wakuu, wengine mawaziri katika nyanja mbalimbali, tafadhalini, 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 vyema kujua ya kwamba uko pale kwa wakati kama na huu, si kwa sababu yako wewe mwenyewe, lakini kwa sababu ya kikundi au familia yako. Basi akawaambia waende waombe, akisha kuwapatia information sasa waende waombe na wafunge siku 3, na baada ya zile siku 3 basi watarudia na wataangalia cha kufanya. Wakaomba, baada ya siku 3 malkia akaenda kwa mfalme, na alipofika kwa mfalme akamweleza habari. Hakumweleza mara moja, lakini akamwalika aje ale chakula pamoja na yeye, na akaalika pia adui yao bila kupanic. Safari ya kwanza, safari ya pili, alafu siku ya pili ndio akapasua barika na kumwambia mfalme, nilikuwa nakuaga, chakula ulikuwa unanipigia njoo hii, nilikuwa chakula nakupigia tu ya kuaga kwa sababu mimi na watu wangu unataka kuwamaliza, na wewe mwenyewe mfalme ushasaini barua hii. Mfalme anashindwa kujitoa pale, na story tunaijua kwa mwisho kwamba huyu Hamani ambaye alikuwa amepanga kumalizika kwa watu hawa wa Mungu, innocent people ambao walikuwa hawana matatizo yoyote, ndiye alitungikwa kwenye mti ule na kizazi chake wakatungikwa pale, na watu wengi katika ule ukoo wake wakafa kama vile alikuwa amewapangia watu wa Mungu. Hili ni neno la unabii ambalo nalizungumzia pia, kwamba wowote ambao wametupangia mawazo mabaya na nia mbaya na fikra mbaya kama vile Haman alikuwa amepangia Wayahudi, zitawarudia peke yao. Kwa hiyo kwa nini nimeleta hizi habari? Nimeleta hizi habari, nimesema kwamba Mordekai wakati ambapo alipewa hii habari hakuichukua leja leja. Hii ndio matatizo makubwa tuko nayo wakati huu. Of course kuna habari nyingi za uongo ambazo zinapita pita kila mahali wakati huu, na huwezi ukajua gani ndio ya kweli na gani ni ya uongo. Lakini huyu bwana wakati alipewa hii habari, na inaonekana ya kwamba aliyempatia habari hii definitely hakuwa anafanana na yeye, lakini alikuwa ni mtu aliyekuwa na huruma, alikuwa ni mtu ambaye alimpenda, alikuwa ni mtu ambaye alijisikia. Na ndio nadhani ya kwamba katika ulimwengu kuna watu ambao wanatupenda. Tumeona watu wanauliwa kila mahali katika ulimwengu huu. Sisi weusi tunauliwa huko Uchina, tunafukuzwa kwa manyumba, tunafukuzwa kwenye mahoteli, tunalazwa nje, hata kule nje hawatupatii hata nafasi ya kusimama. Tumesikia vile watu wanakufa, kwa watu ambao wanakufa kule Marekani, watu 10 wanakufa, 7.5 ni weusi. Haya maneno yote ni sidhani kwamba ni kwa bahati mbaya. Na tumesikia maneno ya vaccine, niliwatengenezea video zingine hapa ambazo watu wengine walikuwa wanadai ya kwamba Vaksini ziende zifanywe kule Afrika, na hata waziri wa Kongo alikuwa, au waziri wa Kongo yule daktari wa Kongo alikuwa amesema kwamba Kongo imechaguliwa, na mpaka sasa hivi hatujui kile kinaendelea. Sasa hivi ndio naomba ya kwamba watu waendelee kwa macho macho, na hizi makonfinema zao hii ya kufungia watu kwa nyumba iko na vitu mingi vinajificha hapa ndani. Waafrika muamuke, muwe macho zaidi sana Waafrika, zaidi sana Wakongomani, wale ambao mko kwa continent muwe macho, sisi ambao tuko huko nje tuwe macho, manake hatujui kile kinaendelea, kwa sababu maadui wako wanasema ya kwamba wameisha kuactivate mashini yao ya kwamba hakutakuwa mahali tutakimbilia. Huku nje kwenye tuko wameshajipanga vile watatumalizia, na huko ndani ya continent pia wamepanga vile ya kutumalizia wakipitia kwa viongozi wetu. Hatimaye Wayahudi walikuwa na bahati nzuri kwa sababu Esther hakuweza kushirikiana na wale maadui wa Waisraeli. Lakini sasa wetu viongozi wanashirikiana na maadui, mawaziri wetu wanashirikiana na maadui, watu ambao wanaimpose mambo ya ufujaji mimba ni mawaziri wetu, watu ambao wanaimpose mambo ya ushoga ni maadui ni mawaziri wetu, watu ambao wanaimpose hizi vaksini za hatari hatari ni mawaziri wetu. Kwa hiyo sikilizeni kidogo huyu ndugu ambaye anapeana huu ushuhuda ambao ni wa hatari. Kwa nini ambao hamsikii Kiingereza, nitawekea tafsiri ya kile anaongea kwa Kiswahili hapo chini ili muelewe hatari ambayo tuko ndani. Nitarudi baadaye na ujumbe mwingine.
To this day, it remains the official policy of the American government. It has not changed. It may not be implemented by Trump, but it remains the same. That the purpose of the foreign policy in Africa was to reduce the population. So to give aid to countries in Africa, not clean water and schooling and things like that, but contraception and abortion, in order to shrink the population of Africa because they have great mineral resources there.
That sounds diabolical.
It is, yes.
That sounds like something conceived in the mind of Margaret Sanger.
Yeah, definitely. And so at the time, Kissinger and those involved with the Carter administration wanted to shrink the population, make sure that the Africans do not develop and do not use the resources for themselves, because we in the States, we need them.
Kama mnavyosikia hii ufujaji ya mimba, unapata mwanamke wanawake wanabeba mamimba, sasa mamimba zinatoka, wanabeba mamimba, mamimba zinatoka, kumbe si kwa bahati mbaya, kumbe sio mkosi, ni vitu, ni matatizo, ni vyakula ambavyo watu wamekula. Niliwatengenezea video nyingine hapa nikaonyesha ya kwamba mahindi zingine au mbolea ingine ambayo imekatazwa hapa Ulaya haipaswi kukuza mahindi tena, haipaswi kukuza mimea tena, kwamba ingali inauzwa Afrika. Na sasa wewe unaenda sokoni unanunua tu mahindi, ukiingia nitawekea link ya hiyo video chini hapa. Kama mko mnasikia sawa, kama hamsikii pia shauri yenu. Mimi nitakuwa nimefanya kazi yangu ya kuambia kile ambacho nilipaswa kuambia. Mungu awabariki na watendee mema, na tuzidi kujichunga sisi wenyewe. Baraka tele. Ninawashukuru kutoka katika moyo wangu na naamini ya kwamba mtaendelea kushare na watu wengine ili pamoja tuweze kuinuka. Maanake lengo ya kipindi hiki ni kuweza kuchanua mawazo yetu, kuweza kuangalia hatari ambayo tuko ndani na kuona jinsi ya kujisaidia. Tuko hatarini ndani ya nchi, tuko hatarini nje ya nchi, tuko hatarini mahali popote ambapo tuko. Vyakula ambavyo tunavikula havina hakika, kwa daktari ambako tunaenda hakuna hakika. Na wakati huu ninaweza kuwashauria watu wengi turudie mashambani, turudie kwanza kutafuta kutunzwa na madawa za kwetu. Mwache na hii ujinga ambayo ni watu walikuwa wanatuambia kwamba kila dawa ambayo tuna ilikuwa ni ya kienyeji, tafuta majani haya na majani yale, utunduki, unani ukule. Wakristo na wahubiri na mapasteri wetu walikuwa wanatuambia kwamba ni dhambi. Alafu wanachukua, wengine walichukua hiyo majani wakaponda ponda na wakatengeneza ndani pesa, wanakuwa wanatuzia tena. Tafadhali na waomba, rudieni tena mashambani, kuleni chakula ya asili, kunyweni dawa za asili. Kila dawa, kila ugonjwa ambao tumekuwa tukiface tuko na dawa yake, na itatusaidia sana. Mungu awabariki na Mungu awe pamoja na ninyi. Ninawapenda sana. Tena kwa heri. Bye. God bless.